Msanii wa muziki kutokea Uganda Jose Chameleone tarehe 31 mwezi Agosti, na maanisha weekend iliyopita usiku wa kuamkia Jumapili, alifanya tamasha kubwa sana huko Uganda, tamasha ambalo lilipa jina la Legend in God kusherehekea kutimiza miaka 25 kwenye maisha yake ya kimuziki. Na kama ambavyo unafahamu, msanii huyo amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa hilo upande wa masuala ya kiburudani, hasa kulipaisha taifa husika kimataifa zaidi. Ni tamasha ambalo liliweza kufana sana, tamasha la hadhi ambalo lilikuwa si la kitoto, kwa sababu upande wa kiingilio, yani entry tables regular, ama watu ambao walipata nafasi ya kununua tickets hizo mapema, tickets zilikuwa zinauzika kwa kiasi cha fedha za Uganda 150,000, ambazo hizi kwa pesa za Kitanzania ni 100,000. Lakini pia baada ya hapo tickets zilikuwa zikiuzika kwa 200,000 za Uganda, ambazo ni sana pesa za Kitanzania 145,000, na zote kuelekea tamasha usiku zilikuwa tayari zimekwisha ku sold out. So hata hiki ambacho nakitazama hapa ni vile ambavyo mwitikio wa mashabiki ulikuwa mkubwa kwa msanii huyo. So hiki ndicho ambacho kiliweza kutokea ufahamu tu kusherehekea kwa kutimiza miaka 25 tangu aanze muziki kama msanii. Hakutaka tamasha hili kulifanya kichwa, yani kuhusika mwenyewe mwanzo mpaka mwisho. So alisindikizwa na mastaa wa kimuziki wa Kongo kutokea mataifa mbalimbali hapa Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, lakini kwa hapa Afrika. So alishirikisha baadhi ya wasanii kutokea Kongo, Rwanda, South Sudan, lakini pia kutokea nchini Tanzania Ferooz na Bushoke waliweza kumpa push kwenye tamasha husika, hasa kwa kupanda naye on stage na kutumbuiza baadhi ya kazi, kitu ambacho kiliweza kuofana kupitia videos ambazo amekuwa akizishare hata kwa sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram na vyanzo mbalimbali vya kihabari, namna ambavyo msanii huyo alitokea ni uvaji kila set, kuna namna ambavyo alikuwa akibadilika. Lakini pia kama ambavyo unafahamu, msanii ambaye ana hits nyingi ama ana kazi nyingi, albums, mixtape na kadhalika, anapokuwa na host tamasha lake mwenyewe, basi kuna muda ambao anabadilika mavazi, set na kadhalika. Na kwenye upande huo Jose Chameleone tangu muda ni kitu ambacho amekuwa kikimudu sana. So hizi ni baadhi ya videos ambazo zinamuonesha katika mavazi tofauti tofauti. Kuna hii video ambayo inamuonesha akiwa ameshikilia kama bunduki, lakini hii inatoa smoke. Yote yote ni namna ya kuwafurahisha mashabiki. Lakini sio hivyo, kuna hili vazi ambalo liweza kuwavutia watu wengi sana, ni katika mfanano wa wananga, yani wale wananga wa NASA. Tazama jinsi ambavyo aliweza kuvalia. So unaweza kuona ni namna gani ambavyo alikuwa amewekeza kuwafurahisha mashabiki. Energetic performance ya msanii mkongwe kutimiza miaka 25, lakini kuudhirisha umma kuwa bado ana nguvu kubwa sana, hasa linapokuja swala la kukutana mashabiki na kutumbuiza live. Tazama video hizi na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Mini.